مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ أَن يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللَّهِ شَاهِدِينَ عَلَىٰ أَنفُسِهِم بِالْكُفْرِ ۚ أُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ وَفِي النَّارِ هُمْ خَالِدُونَ.
Haiwi kuwa makafiri ndio waamirishe misikiti ya Mwenyezi Mungu, hali wanajishuhudishia wenyewe ukafiri. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika na katika moto watadumu.
إِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ ۖ فَعَسَىٰ أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ.
Hakika wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakashika sala na wakatoa zaka, na wala hawamchi ila Mwenyezi Mungu. Basi huenda hao wakawa katika waongofu.
أَجَعَلْتُمْ سِقَايَةَ الْحَاجِّ وَعِمَارَةَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ كَمَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَجَاهَدَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ۚ لَا يَسْتَوُونَ عِندَ اللَّهِ ۗ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ.
Je, mnafanya kuwanywesha maji mahujaji na kuamirisha msikiti mtakatifu ni sawa na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Hawawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
الَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ أَعْظَمُ دَرَجَةً عِندَ اللَّهِ ۚ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ.
Wale walioamini na wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, hao wana cheo kikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye kufuzu.
يُبَشِّرُهُمْ رَبُّهُم بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَّهُمْ فِيهَا نَعِيمٌ مُّقِيمٌ.
Mola wao mlezi anawabashiria rehma zitokazo kwake na radhi na bustani ambazo humo watapata neema za kudumu.
خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ۚ إِنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ.
Watadumu humo milele. Hakika kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo makubwa.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا آبَاءَكُمْ وَإِخْوَانَكُمْ أَوْلِيَاءَ إِنِ اسْتَحَبُّوا الْكُفْرَ عَلَى الْإِيمَانِ ۚ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ.
Enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa vipenzi vyenu ikiwa wanastahabu kafiri kuliko imani. Na katika nyinyi atakayewafanya hao ndio vipenzi vyake, basi hao ndio madhalim.
قُلْ إِن كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّىٰ يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ ۗ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ.
Sema, ikiwa baba zenu na wenenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali mliyoyachuma na biashara mnazoogopa kuharibika na majumba mnayoyapenda ni vipenzi zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi katika njia yake, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hawawi washirikina ndiyo wenye kufaa kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, na hali wao wangali kuendelea na ukafiri wao, na wanautangaza hasa. Vitendo vyao washirikina havitiwi hisabuni, wala hawatolipwa thawabu kwavyo. Wao ni wenye kudumu motoni siku ya kiyama. Lakini wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na wakasadiki kuwapo kufufuliwa na kulipwa, na wakatimiza sala kama itakikanavyo, na wakatoa zaka ya mali yao, na wala hawamuogopi ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na hao ndio wanaotarajiwa kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu waongofu wa kufuata njia iliyonyoka. Haifalii kuwafanya washirikina wanaowanywesha maji mahujaji na wakauamirisha msikiti mtakatifu wa Makka katika cheo kama cha wanaomuamini Mwenyezi Mungu mmoja, na wakasadiki kufufuliwa na kulipwa kwa wayatendayo, na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao si makamu mamoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi kwenye njia ya kheri watu ambao wameshikilia kujidhulumu wenyewe kwa ukafiri wao na wakawadhulumu wengineo kwa maudhi yasiyokwisha. Wale waliosadiki kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na wakauhama mji wa ukafiri kuendea mji wa Uislamu na wakavumilia mashaka ya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali yao na roho zao, hao wana cheo kikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wengineo wasio na sifa hizi. Na hawa ndio wenye kufuzu kuzipata thawabu za Mwenyezi Mungu na ukarimu wake. Na hao Mwenyezi Mungu mtukufu anawabashiria rehma kunjufu itakayowaenea na atawahusisha radhi zake, na hayo ndiyo malipo makuu. Na siku ya kiyama atawatia katika mabustani, na humo watapata neema zenye kuthibiti na kudumu. Na wao watadumu huko peponi hawatoki. Na hakika kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo makubwa na thawabu nyingi. Enyi waumini, msiwafanye baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na wake zenu ndio wasaidizi wenu wa kukunusuruni, maadamu wanapenda ukafiri na wanaofadhilisha kuliko imani. Na wenye kutaka manusura kwa makafiri ndio hao walioiwacha njia iliyonyoka. Ewe mtume, waambie waumini, ikiwa baba zenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali mliyoyachuma na biashara mnazohofu zisibwage na majumba mnayostarehea kuyakaa mnayapenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, hata mkaacha kumuunga mkono mtume, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu akuleteni hukumu yake na adhabu yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi wenye kutoka kwenye mipaka ya dini yake.